Mtazamaji wa Esta TV, karibu katika chaneli yetu tunakuletea historia mbalimbali, na hii leo nakuletea historia ya mkoa wa Mwanza. Mkoa wa Mwanza ni kati ya mikoa inayopatikana nchini Tanzania, lakini mkoa wa Mwanza ni nyumbani kwa kisiwa cha Ukerewe, kisiwa kikubwa zaidi cha ziwa barani Afrika, pamoja na hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Saanane. Lakini pia mkoa wa Mwanza inapatikana ziwa Victoria kwa sehemu kubwa. Makao makuu ya mkoa huu yapo Mwanza mjini. Jiografia. Mkoa wa Mwanza una ukubwa wa kilomita za mraba 19,592 na mkoa wa Mwanza unapakana na mkoa wa Geita kwa upande wa magharibi, lakini Shinyanga na Simiyu upande wa kusini na Mara upande wa mashariki. Ziwa Victoria na Ziwa Nyanza liko kaskazini mwa mkoa wa Mwanza. Wilaya. Mkoa wa Mwanza una wilaya mbalimbali na wilaya hizo ni pamoja na wilaya ya Ukerewe, wilaya ya Magu, wilaya ya Sengerema, wilaya ya Misungwi, wilaya ya Kwimba, wilaya ya Nyamagana, wilaya ya Ilemela na wilaya zinazounda mkoa wa Mwanza. Ukoloni. Wakati wa ukoloni wa Ujerumani walifika Mwanza mwaka 1892 kutawala eneo la Usukumani. Eneo lililotawaliwa na wakoloni wa Ujerumani liliitwa Kanda ya Ziwa na lilijumuisha sehemu ya Ziwa Victoria kutoka Mara upande wa mashariki hadi Kagera magharibi na hadi kusini mwa Tabora na Kigoma kwenye Ziwa Tanganyika. Na hii mara nyingi iliendelea na mabadiliko kidogo baada ya Uingereza kuchukua mamlaka baada ya vita vya kwanza vya dunia. Utawala wa kikoloni kutoka Mwanza ulikuwa mdogo ukilinganisha na maeneo mengine ya Tanzania na Afrika Mashariki. Sababu kuu mbili ni Wasukuma hawajawahi kuwa na utamaduni wa kivita na magavana wa kikoloni walikuwa na sintofahamu kubwa ya jinsi Wasukuma walivyotawala. Usukuma kwa ujumla wake walikuwa ni watu wengi sana na hakuna utamaduni wa kivita, ikimaanisha kuwa juhudi ndogo zilihitajika kutawala hadi idadi kubwa ya Wasukuma. Na hii ilipelekea magavana wa kikoloni kutumia ama kuruhusu machifu wa mitaa kutawala badala ya kujihusisha wenyewe, bila kuelewa kwamba mamlaka ya kisiasa yalishikiliwa na mabaraza ya wazee walioteuliwa na kuwafukuza kazi machifu. Makabila yanayopatikana mkoani Mwanza. Kabila la Wasukuma ndiyo kabila kuu linalomiliki mkoa wa Mwanza, Shinyanga, Geita na Simiyu, kwa pamoja ikijulikana kwa jina la Usukuma. Zaidi ya hayo, katika visiwa vya Ziwa Victoria na mwambao mwa mkoa wa Mwanza pia ni Kerewe, Kara na Zinza, na Wakerewe na Wakara upande wa mashariki, hasa kisiwa cha Ukerewe na Wazinza katika mwambao wa magharibi na visiwa pia katika mkoa wa Geita. Wale wa makabila mengine wanaopatikana katika mkoa wa Mwanza, hasa bandarini na mijini, ni Wahaya, Wanyamwezi, Wasukuma, Wakurya, Wajaluo, Wajita na Washashi. Utamaduni wa Mwanza. Jina la Mwanza ni kituo cha utamaduni wa Bujora chenye kanisa na makumbusho ya Wasukuma. Katika kituo cha utamaduni ni elimu kuhusu Kisukuma, historia ya Basukuma na usanifu zaidi. Lakini zaidi ya hayo, kituo cha utamaduni kina ziara, kambi, muziki, warsha na shughuli nyingine za kiutamaduni. Wakati mkoa wa Mwanza ukiwa maarufu zaidi kwa ngoma yake, mambo yote ya utamaduni na muziki wa kisasa wa Kitanzania yapo kwa wingi zaidi. Maonyesho ya vilabu vya taarabu, bongo flava, dansi, kwaya na muziki mingine maarufu nchini Tanzania unaweza kupatikana katika jiji lote la Mwanza, ingawa sio kawaida sana nje ya jiji. Dini. Dini iliyoenea zaidi katika eneo kubwa la Mwanza ni Ukristo katika dhehebu la Katoliki, lakini Uislamu umeenea zaidi kuliko nje ya miji. Jiji la Mwanza hasa pia lina idadi kubwa ya Wahindu na kuna madhehebu yao katika jiji hilo. Elimu.
Mkoa wa Mwanza ni miongoni mwa mikoa iliyonufaika katika sekta ya elimu, kwani ina shule za msingi na sekondari. Lakini pia mkoa wa Mwanza umefanikiwa kuwa na vyuo mbalimbali na hivyo kufanya mkoa wa Mwanza kuwa na wasomi wengi na viongozi mbalimbali. Lakini pia kila siku mkoa unazidi kudumisha sekta ya elimu kwa ajili ya kuwapatia wazawa wa mkoa huo elimu iliyo bora. Shughuli za kiuchumi. Mkoa wa Mwanza ni miongoni mwa mikoa ambayo ina maendeleo makubwa kutokana na shughuli mbalimbali za kiuchumi zinazofanyika mkoani Mwanza, na hivyo kufanya mkoa huo kuwa miongoni mwa mikoa yenye kipato kikubwa. Na shughuli za kiuchumi zinazofanyika mkoani Mwanza ni pamoja na uvuvi, ufugaji nyuki, biashara, usafirishaji, kilimo na mifugo. Na katika sekta ya kilimo, mkoa wa Mwanza unalima mazao mengi ya chakula na biashara. Na miongoni mwa mazao yanayolimwa mkoani Mwanza ni pamoja na zao la mpunga, mahindi, viazi vitamu, viazi mbatata na mazao mengine. Lakini kwa upande wa uvuvi, mkoa wa Mwanza ni wanufaika wakubwa wa uvuvi, kwani kupitia maziwa yaliyopo mkoani Mwanza, wakazi wanavua samaki na dagaa kwa ajili ya biashara na kitoweo nyumbani. Lakini pia katika sekta ya usafirishaji, kupitia maziwa yaliyopo mkoani Mwanza, watu huweza kutumia usafiri wa boti na meli ndogo kwa ajili ya usafiri ama kusafirisha bidhaa na biashara zao mbalimbali kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, nikimaanisha usafiri wa binadamu ambao wanatoka sehemu moja kwenda nyingine, lakini pia hata kusafirisha mizigo na biashara mbalimbali. Na shughuli nyingine ambazo zinafanyika ni pamoja na biashara ambayo inajumuisha mazao ya biashara, mifugo pamoja na vitu mbalimbali. Samaki wanauzwa pale, nguo pamoja na hata viazi na mchele unauzwa Mwanza. Ni biashara kubwa inayowanufaisha wazawa wa Mwanza. Utalii. Katika mkoa wa Mwanza vipo vivutio vya utalii mbalimbali, hususan mbuga za wanyama, maziwa na hata mazingira ya Mwanza ni kivutio pekee, na hivyo kufanya watalii mbalimbali kuja kujionea maajabu yanayopatikana katika mkoa wa Mwanza. Na miongoni mwa utalii unaopatikana katika mkoa wa Mwanza ni pamoja na hifadhi ya Saanane, mapori ya akiba, utalii wa ziwani, yaani Ziwa Victoria, na maziwa mengine yanayopatikana katika mkoa wa Mwanza. Lakini pia vivutio vingine vinavyopatikana huko na hivyo kufanya watalii mbalimbali kwenda kutembelea vivutio hivyo na kuwa chanzo cha ongezeko la pato la mkoa wa Mwanza. Na hii ni historia ya mkoa wa Mwanza, mkoa wenye utajiri mkubwa wa mandhari nzuri unaovutia na kuipamba nchi ya Tanzania. Historia hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Esta TV na kusimuliwa na Potina Safieli.